Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Bwana Yesu. Ninaitwa Mwalimu Andrew Bartimayo kutokea Dar es Salaam, Tanzania. Ninakualika leo tupate muda wa kujifunza mambo machache, alafu tupate muda pia wa kumwomba Mungu pamoja katika kipindi hiki cha siku ya leo. Na siku ya leo nataka tutafakari jambo dogo tu ambalo nimeona lina msaada mkubwa kwa watu wengi, na tutaenda kuangalia juu ya neema iliyofunikwa. Neema iliyofunikwa. Na tutajifunza kutoka kwenye kile kitabu cha Wagalatia ile sura ya pili mstari ule wa 9a. Wagalatia sura ile ya pili mstari ule wa 9a. Na maandiko yanasema, tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana, wenye sifa ya kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika. Nataka tuone hapo anaposema walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika. Wakati natafakari haya maandiko nikagundua ya kwamba kuna watu wengi ambao inawezekana wangetamani kupata msaada kutoka kwa watu au kutoka kwa jamii ambayo inawazunguka, lakini wengi wanajikuta hawapati mkono wa kuume wa shirika. Wengi wanajikuta hawapati kusaidiwa. Na wakati natafakari haya maandiko nikagundua kitu kimoja. Kuna neema ambayo huwa Mungu anaiachilia ndani ya mtu ili imtambulishe mtu. Neema, tukizungumza juu ya neema tunazungumza juu ya upekee ambao Mungu anauachilia juu ya mtu ambao huyu mtu hajalipia. Ni upekee ambao Mungu anauweka ndani ya huyu mtu. Na Mungu anapoweka huu upekee ndani ya huyu mtu ni ili huu upekee uweze kumtambulisha mtu, uweze kumpa mtu nafasi au kumtengenezea mtu nafasi. Neema wakati mwingi sana ina kawaida ya kumtengenezea mtu nafasi. Sasa adui akitaka kukuharibia maisha, adui akitaka usikubalike kazini, adui akitaka usipate mkono wa shirika kwa watu ambao waliinuliwa na Mungu kukusaidia, adui akitaka usisaidike, anaificha au anaifunika neema iliyokuwa juu yako. Unisikilize, wakati Paulo anazungumza haya maneno alisema walipokwisha kuijua ile neema, kwa lugha nyepesi, walipokwisha kuiona ile neema. Kama anasema walipokwisha kuijua au walipokwisha kuiona, maana yake ni kwamba kuna watu ambao ile neema haionekani, kuna watu ambao ile neema haijulikani, na kwa sababu neema ambayo imewekwa juu yao haijulikani, automatically hawa watu wanajikuta hawapati mkono wa kuume wa shirika. Inawezekana kuna watu walitaka kukusaidia kabisa, lakini kwa sababu neema yako imefichwa, neema yako imefunikwa, ghafla unajikuta hupati mkono wa kuume wa shirika. Na nimekutana na watu wengi ambao wanakuambia kuna mtu ambaye yamkini alitaka kunisaidia 1 2 3, kuna mtu ambaye yamkini niliingia naye kwenye ushirika fulani, lakini baadaye akanikimbia, lakini baadaye akakataa kunisaidia tena. Unapoomba na hawa watu, moja ya kitu kinatokea kwao, maroho yanazungumza, yanasema huyu mtu amefunikwa, huyu mtu amefichwa, huyu mtu kibali chake kimefichwa, kimefunikwa. Maana yake kwa lugha nyepesi, ile neema ambayo ilitakiwa kumtambulisha kwa watu imefunikwa. Na ile neema ikifunikwa, uwe na uhakika hakuna namna utasaidika, hakuna namna utapata mkono wa kuume wa shirika. Akina Petro wakati wanaambiwa juu ya Paulo, kwa sababu hawakuwa wameiona neema ambayo ilikuwa ndani ya Paulo, akina Petro walimkataa, walimuona ni muuaji, wakasema no, hatuwezi kushirikiana naye. Lakini maandiko yanazungumza juu ya akina Yohana, walipokwisha kuijua ile neema iliyokuwa ndani ya Paulo, ndipo wakampa mkono wa kuume wa shirika, na hawa akina Yohana wakaenda kwa watu wa tohara, lakini pia na Paulo akaenda kwa watu wasio wa tohara, manake watu wa mataifa. Wakagawana majukumu. Kwa nini? Kwa sababu hao watu wameiona neema iliyokuwa juu ya huyu ndugu. Niliposoma hapa, Roho Mtakatifu ananiambia kuna watu kama neema zao zitafunuliwa watakutana na watu wakubwa sana. Kuna watu kama neema zao zitaonekana watapewa mkono wa shirika na watu wakubwa sana. Umeshawahi kufikiri jambo hili?
Kwa mfano, mtu anamkuta kijana au mtoto labda ana talenti fulani, labda anaimba, labda ana kitu fulani, alafu ghafla unashangaa huyu mtu labda ni mtu mwenye uwezo, ghafla anasema nataka kumwendeleza huyu kijana, nataka kumwendeleza huyu mtoto, nataka kumsomesha. Umeshawahi kujiuliza hili swali? Hivi huyu mtu anamsomesha yule mtoto au anasomesha kile alichokiona? Jibu ni jepesi. Huyu mtu atakuwa anataka kuendeleza kile alichokiona. Kwa lugha ya somo, ile neema aliyoiona kwa huyu mtoto, anataka kuendeleza hicho kitu, wala hamsomeshi huyu mtoto, sababu wako watoto wengi ambao amewapita. Kwa nini alipomuona huyu mwenye hichi kipawa ndipo anataka kumsomesha? Maanake anataka kuinua ile neema au anataka kuisaidia ile neema aliyoiona ndani ya huyu mtu, hataki kumsaidia huyo mtu. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, neema inaweza kukutanisha na watu wenye heshima, watu wakuu, watu waliobeba majibu yako. Lakini adui akitaka usikutane na hao watu, anaficha ile neema. Lakini unayenisikiliza saa hii, nimekuombea kwa Bwana ya kwamba ile neema yako ijulikane, ile neema yako ifunuliwe, ile neema yako ionekane kwa watu sahihi. Na hao watu sahihi watakapoiona ile neema yako, watu sahihi wakupe mkono wa kuume wa shirika. Kuna mtu inawezekana kabisa utakutana na watu ambao watakusaidia usisuesue tena kwenye hiyo kampuni, watakusaidia usipate shida tena kwenye hayo masomo, watakusaidia uinuke kwa haraka kwenye huo ujenzi. Maana wakiona neema, wakiona kibali kilichoko ndani yako, wakiona upako ambao Mungu ameuachilia ndani yako. Maandiko yanazungumza habari ya Yusufu alipokuwa gerezani. Maandiko yanasema Yusufu akapata neema kwa yule mkuu wa gereza, na yule mkuu wa gereza akamweka kuwa msimamizi. Maanake alimpa kile cheo kwa sababu ya ile neema aliyoipata, ile neema aliyoiona juu ya Yusufu. Aliona kwamba Yusufu ana kitu cha kipekee, ana kitu cha tofauti. Watu wakiona kitu cha kipekee kilichoko ndani yako, watakupa mkono wa kuume wa shirika, watakupa kibali, ama watakupa kutambulika mahali. Kwa nini? Kwa sababu wameona kitu Mungu alichokiweka ndani yako. Na mimi ninakuombea unaponisikiliza, ninakuombea unaponifuatilia, Mungu aliye hai, aliyempa neema Paulo akupe neema na wewe. Akamsaidia neema, akamsaidia Paulo akapata mkono wa kuume wa shirika sababu ile neema iliyokuwa ndani yake. Akusaidie na wewe. Watu wanaokuzunguka waione neema yako. Watu wanaokuzunguka waone kitu Mungu alichokiweka ndani yako. Watu wanaokuzunguka wakupe mkono wa kuume wa shirika katika jina la Yesu. Kama Bwana aishivyo, upate mkono wa kuume wa shirika. Hapo kwenye hiyo ofisi upate mkono wa kuume wa shirika. Kuna watu baada ya watu kujua neema yako utapata hicho cheo katika jina la Yesu. Kuna watu baada ya watu kujua neema yako utapata huo mtaji unaoutafuta katika jina la Yesu. Kuna watu baada ya watu kuona hiyo neema ambayo Mungu ameweka ndani yako watakusaidia kwenye hayo masomo katika jina la Yesu. Ninakuombea neema yako ifunuliwe. Kama imefichwa mahali ifunuliwe. Kama adui aliifukia ifunuliwe tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haijalishi walificha neema yako, walifukia kibali chako, walifukia uwezo wako, Mungu aufunue uwezo wako, afunue neema yako, na watu waione neema yako, na watu wakupe mkono wa kuume wa shirika katika jina la Yesu. Nataka nikuombee kwa dakika chache hapa. Neema ya Mungu itembee na wewe. Neema ya Mungu ambayo imewekwa tangu asili ndani yako ifunuliwe, na inapofunuliwa watu waione, na watu wanapoiona wakupe mkono wa kuume wa shirika katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya msikilizaji na mfuatiliaji, e Bwana, na mtazamaji wa kipindi hiki na YouTube channel hii, e Bwana, ninamuombea neema yako ifunuliwe juu yake. Inawezekana mwingine umeweka uwezo mkubwa ndani yake, umeweka vipawa vikubwa ndani yake, lakini adui amevificha ili asipate mkono wa kuume wa shirika. Ninaomba kufunuliwa kwa hiyo neema, ninaomba kufunuliwa kwa hivyo vipawa, ninaomba kufunuliwa e Bwana kwa hiyo neema ambayo umeiweka ndani ya huyu mtu, ili kwamba watu wakapate kuiona. Na ninamuombea watu sahihi kama kina Yohana walipokutana na Paulo, ninamwombea watu sahihi wakutane naye. Ninamwombea watu sahihi waone hiyo neema ambayo imewekwa ndani yake. Ninamwombea watu sahihi ndio waone kitu ambacho umeweka ndani yake, ili kwamba watu sahihi wampe mkono wa kuume wa shirika, wamuinue kutoka hapo, wamfikishe ng'ambo ya pili katika jina la Yesu, maana anahitaji msaada wako. Tunamuombea, tunamkabidhi mikononi mwako na kuomba neema isipunguke juu yake katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, amen. Mungu akubariki sana na endelea kufuatilia channel hii, na ikiwa huja subscribe channel hii, tafadhali ninaomba usubscribe hapo, lakini pia unaweza ukacomment, share na mtu mwingine apate somo hili muhimu sana, na Mungu atakubariki kwa kuhubiri pamoja nasi. Mungu akubariki sana. Amen.